Kati ya mambo ambayo yalijitokeza katika jumuiya ambayo mwandishi wa barua ya kwanza Yohane alipokuwa akiandika ni kwamba ile jumuiya tayari ilikuwa inakaribia kuwa na mgawanyiko. Kuna watu waliokuwa wanajidai kwamba wanamfahamu Yesu Kristo vizuri kuzidi wengine, na hivi hawa wakawa wanajitenga na kuwachukia wengine, wakifikiri kwamba wengine walikuwa hawamjui Yesu Kristo. Kumbe huyu mwandishi wa barua ya kwanza Yohane anapoandika sura ya kwanza aya 5 mpaka ya 10 akisema Mungu ni mwanga, anataka kuondoa chuki katikati ya hawa Wakristo. Tusome. Basi habari tuliyoisikia kwake Yesu na tunayowahubirieni ndiyo hii: Mungu ni mwanga na hamna giza lolote ndani yake. Tukisema kwamba tuna umoja naye na papo hapo twaishi gizani, tutakuwa tumesema uongo kwa maneno na matendo. Lakini tukiishi katika mwanga kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye inatutakasa dhambi zote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, tutakuwa tumefanya Mungu mwongo na neno lake halimo ndani yetu. Kwa hiyo Mkristo, unaposoma sehemu hii ya barua ya kwanza ya Yohane, uwe na mwanga kwamba Mungu ni mwanga na kuishi katika Kristo, kuishi katika maisha ya kumfuata Mungu, lazima tuondokane na giza. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.